Mtazamaji, katika pitapita zangu nimekutana na mmoja ya wadau wa Didah TV, na yeye utaenda kumjua jina lake ni nani na maoni yake ni yapi na mawazo yake ni yapi katika kuelekea maadhimisho ya miaka 3 ya Didah TV. Tafadhali, jina lako unaitwa nani?
Jina langu naitwa Mesha Kilaulian Gervas.
Una muda gani ukifuatilia Didah TV?
Nina muda wa mwaka mmoja na nusu.
Kipindi gani ambacho kinakubariki zaidi unapokitazama?
Kipindi ninachokipenda katika Didah TV, napenda vipindi wanavyoviweka katika mitandao hiyo kwa sababu vinanibariki nikiwa navisikiliza.
Ndio.
Kwa hiyo kwa maoni yangu na kwa nilivyokuwa ninapenda, nilikuwa napenda kwamba watu wote tushare ili wale ambao hawafuatilii wafuatilie mitandao ya kijamii. So kwamba kila mtandao wa kijamii unakuwa na mambo ya kidunia, isipokuwa huu mtandao niliupenda kwa sababu una mambo mazuri ya kukusogeza kwa Mungu.
Nini ambacho natamani kingeongezeka kidogo kwenye Didah TV ama kingepunguzwa, kinatia kitu fulani ambacho si sahihi? Yaani unatamani nini ambacho kiongezeke katika Didah TV?
Nilichokuwa natamani kiongezeke, labda sisi wadau inatakiwa tukishaelewa tunawakumbusha na watu wengine kwamba tuingie mtandao tuangalie hivi kwamba Didah TV ina mambo mazuri, wasijue kwamba ni mfano kwamba kama mitandao mingine.
Ndio. Okay.
Yeah.
Meshaki anashauri ya kwamba tushare pia na marafiki wengine ili kuwajuza kwamba Didah TV kuna vitu vizuri ambavyo vinaweza kukubariki wewe rafiki ambaye unaweza kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii. Yeye ni Meshaki na maoni yake ameshatoa tayari. Sasa tukamsikilize mdau mwingine. Mimi ni Catherine Mpendawali wa Didah TV.